Mabibi, mabibi, mabibi. Ah, ah, ah. Hivi huruma uko wapi? Umetoweka mioyoni mwetu, ubaya ndo umetawala. Mwenye macho ambiwi ona, ila yanayoyaona. Bora niwe kipofu, maana aibu ninaona mimi. Dua yako kwingekuwa inampata mwewe, ningeomba mabaya yenu awarudie, ili muone machungu mnayoyafanya. Ila mwisho wa ubaya aibu, wahenga wa kukosea, Mungu ndo atakaye waadhibu hapa hapa duniani. Ah, ooh, ah, ah, ooh, yeah. Ah, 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 ah. Hivi huruma uko wapi? Umetoweka mioyoni mwetu, ubaya ndo umetawala. Mwenye macho ambiwi ona, ila yanayoyaona. Bora niwe kipofu, maana aibu ninaona mimi. Dua yako kwingekuwa inampata mwewe,
Asanteni sana kwa msaada wenu, kwa sababu ni kama dada yangu, pia ni rafiki yangu. Nilikuwa naomba hapa mlipofikia, acheni niendelee naye tu na safari,
wa ubaya aibu, wahenga wa kukosea,
Basi sawa, kama utafika naye haina shida.
wala msijali kuhusu hilo. Huyu nitafika naye salama.
hapa hapa duniani. Ah, ah, ah. Hivi huruma uko wapi? Umetoweka mioyoni mwetu, ubaya ndo umetawala. Mwenye macho ambiwi ona, ila yanayoyaona. Bora niwe kipofu, maana aibu ninaona mimi. Dua yako kwingekuwa inampata mwewe, ningeomba mabaya yenu awarudie, ili muone machungu mnayoyafanya. Ila mwisho wa ubaya aibu, wahenga wa kukosea, Mungu ndo atakaye waadhibu hapa hapa duniani. Ah, ooh, ah, ah, ooh, yeah.
Mwanamugala, lazima haki inapatikana katika kijiji yote. Mimi anajua maumivu gani anapata kwa hii moyo yako kwa kupoteza ile mtoto yako. Mimi anakuhakikishia kisa ataondoka, takuja mwanga.
Toning'o?
Sikiliza mtabiri, ngoma usioicheza usitoe kasoro. Amini, ngoma usioicheza usitoe kasoro, usitoe kasoro.
Tuliza moyo wako. Sawa? Aya.
Namuonea huruma sana Kibatari. Kwani unamfanyia kitendo cha ukatili kiasi hichi? Dada watu hana hata hatia, kiumbe kisichokuwa na hatia. Kwani wanamfanyia kitu kama hichi? Kwa nini wasingemwacha kwanza abebe mimba yake miezi 9, ajifungue salama? Akishajifungua ndio amfanyie huo utumwa wanataka kumfanyia.
Hata mimi nawashangaa, maana mabibi wana roho ya kikatili kweli kweli, yani hawana hata huruma kama wao hawajawahi kuzaa. Yani walichokifanya sio kizuri kabisa yani.
Kama ingekuwa riwaya basi nihadithie, wote wajue unanipenda mie, na tuwape jibu wachunguze kwa amani.
Mpenzi wangu, kikweli leo nimeenjoy sana.
Nishakupa wangu moyo, naomba unihifadhie, kwenye dhoruba chunga unilindie, yatayonisibu usiseme hadharani.
Hakika hapa kijijini hakuna mwanamke mzuri kama wewe. Yaani kuna wanawake afu kuna wewe. Una kirangi fulani hivi kimetulia amazing. Yaani nikikuona tu huwa napata amani.
Onana, I like you when you do things there for me, I'll be there, I'm coming.
Mpenzi wangu, naomba iwe siri.
Na uko kununa bana ndio nini baby, nisamee.
Wakija kufahamu wale mabibi, tutakuja kuuawa.
Wewe usijali, niachie mimi.
Dunia itambue wewe kwangu mimi, na kama huamini sema mfanye nini, nimefika kwako mkaliaini,
Tahakikisha hakuna mwanakijiji yoyote atakayefahamu.
Sawa, lakini nakupenda sana.
baby nielewe. Unana, nishakupa mwili na roho, tena ushaubeba na moyo, ona kwako mimi nilivyo, ukiniacha nitaumbuka, ukiwa mbali nami napata homa, kwenye mawazo yangu umo, ni wewe tu mwingine no, ukiniacha nitaumbuka.
Sawa, uwe makini. Unajua siwezi kukusindikiza.
Mabibi, mabibi, mabibi.
Msubiri kwanza. Hii njia tunaoipita mabibi walipiga marufuku kabisa kuisogelea. Na eneo zima la huku wanalitawala wao. Sikiliza shoga yangu nikwambie. Huku tunapoenda tunakifuata kifo. Naomba turudi nyumbani.
Haiwezekani, siwezi kurudi nyumbani ikiwa kuni naziona zile pale. Cha kufanya hapa, twende tukazichukue zile kuni hata kwa wizi. Unafikiri tukiziacha zile kuni tutaenda kupikia nini? Mimi naomba tu twende.
Hivi unawafahamu mabibi wewe? Au unawasikia tu? Unatafuta kifo eh? Naomba tuondoke nyumbani.
Kwa hilo halitowezekana. Yaani kuni naziona zile pale alafu nirudi nyumbani. Nikirudi nyumbani nitaenda kupikia nini? Mimi ninachoomba we twende, tukitajulikana huko huko.
Unaniamini?
Hapana, sikuamini.
Inatakiwa uniamini. Umeona njia? Ifuate moja kwa moja bila kusimama. Ifuate. Zumbe!
Mjukuu wangu, nilichokuitia hapa nataka nikupe maelekezo. Kuna vijana wameingia, kuna watu wabaya wameshaingia katika hiki kijiji. Kwa hiyo nakupa tahadhari. Jihadhari sana katika mienendo yako. Sijui unanielewa ninachokiongea.
Hatari? Yaani unamaanisha nini kusema hatari? Akati mimi najua wewe ndio hatari katika hichi kijiji.
Yaani naye shogangu koko unavyotembea taratibu tafikiri konokono. Yule mlinzi alikuwa analinda kijiji chetu miaka 9 iliyopita. Hivi sasa ninavyokuambia amekamatwa na mabibi. Sijui unaelewa?
Wewe hizo taarifa umezitolea wapi?
Udugu, Sasha na Zuu nimekutana nao wote wamenipa hizi habari. Na hapa ninachokwambia, mguu mosi mguu pili, inabidi tuelekee kwa hao mabibi tujue ni hukumu gani itakayotolewa. Sijui unanielewa?
Mjukuu wangu, naomba ufuate ninachokuelekeza. Sio wakati wa kuulizana maswali. Kuna mambo mengine huwezi kuyajua. Sijui unanielewa?
Sawa bibi.
Haya, unaweza kwenda.
Oye. Yeah. Amesimama kwenye hii maji. Anaomba mimi. Anaonyesha ishara. Hii kijiji yote kama kweli iko hii kijana anaonyesha mimi mara moja.
Mtabiri, wewe umepewa uwezo wa kukumbuka mambo yote ya nyuma yaliyopita na vile vile kutambua mambo ambayo yako mbele yanakuja. Lakini nashangaa kwa nini unanificha taarifa zinazoendelea hapa kijijini?
BI.SINTA, mimi hapana ficha wewe. Hakuna kitu yote mimi ambayo najua anaendelea kwa hiki kijiji. Kama mimi mtabiri isijue, kwa nini nifiche wewe? Hamuna hata kidogo.
Haiwezekani. Taarifa zilizopo ni kwamba mtoto wa Zwangendaba, damu ya Zwangendaba ipo katika hiki kijiji, na hicho ni kitu ambacho sitaki hata kusikia. Sasa nakupa taarifa, nataka huyo mtoto apotee kabla sijamtia katika mikono yangu, awe amepotea katika hiki kijiji. Isingujoba ngayone bikujoba basambongo linga mtikupirika ndisi jujugwe.